Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni za upande wa pili.
Anapiga dongo.
Anapiga dongo upande wa pili.
Sawa sawa.
Na hii hapa hivi ni kutokana na kitu ambacho kipo kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
Tunaona design Kajala bado sumu yake ile hajaidigest vizuri na kukubali kwamba bwana, ngoja nimwache Harmonize aendelee na maisha yake.
Okay. Japokuwa ame move on.
Inavyoonekana ni ame move on, lakini bado kuna kitu fulani hivi kinamkereketa.
Unajua kuna zile kwa sasa hivi unajua alipitia wakati mgumu sana. Kuna watu wanasema kama siku zote unapopata matatizo ndio unakuja kujua marafiki wa ukweli na wanafiki walikuwa ni wakina nani.
Nakubali.
Kwa maana yake yeye sasa hivi kwa kipindi kile ambacho amekuwa na Harmonize na yakatokea kutokea, ameweza kujua mambo mengi sana, ndio maana mpaka sasa hivi kuna marafiki zake wenda ambao walikuwa ni wanaheshimiana kabisa, wanapendana, lakini mwisho wa siku amekuja kuona kumbe walikuwa ni wanafiki.
Kuna maneno mengi sana amesemwa.
Kwa Harmonize amepata vitu vingine pia, amejifunza kwamba kumbe na huyu alikuwa sio rafiki yangu wa ukweli, kumbe huyu alikuwa mnafiki nafiki hivi, huyu kumbe. Kwa unajikuta jumbe anazoziandika zinaenda kwa Harmonize, zinaenda kwa marafiki zake ambao wameonyesha usaliti fulani hivi. Walikuwa wanashabikia, unajua zile baada ya kusimama na mimi walikuwa wanashabikia. Wakina Mange ndo walikuwa wanapondea zaidi sasa na kusema huyu yuko hivi na hivi, huyu yuko hivi na hivi, alikuwa ameshapotea, mara ni gume gume, vitu kama hivyo. Unajua kwa maana yake anakuja kusema kumbe watu na sometimes unakuwa unacheka naye au nilikuwa namheshimu, kumbe ananichukulia poa.
Kumbe wanafiki.
Kwa ukuta alikuwa anamheshimu sana na Mange Kimambi, anasema kama dada, lakini leo hii kumbe alikuwa anaandika mambo kama haya. Kwa hiyo jikuta na anatengeneza chuki na watu kwamba kumbe watu wako nitakuwa niishi hivi na nijitenge na watu, nisijiweke karibu sana na watu.
Kwa sababu watu hawaaminiki. Sasa amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba siku zote remember, siku zote kumbuka, nobody cares about the truth, kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akajali kuhusiana na ukweli pale ambapo uongo unafurahisha zaidi.
Kumbuka. Kweli. Sawa sawa. Kwa maana yake mtu aweza, of course. Hayo ndo maisha yalivyo. Yaani
Kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akajali tena kuhusiana na ukweli pale ambapo uongo umekithiri na unafurahisha.
Kwa maana yake kwa mfano mtu akwambia wewe unasema kwamba mimi sikufanya kile kitu, mimi nilishia getini. Alafu mtu akwambia asikie nikwambie sawa, getini alifika. Alipofika sasa pale akatokea mwanaume. Sasa yule mwanaume alipofika hivi, sasa unaona kama story fulani inanogesha, unasema endelea mwana, huyu umeshajua huyu ni mwongo huyu.
Wewe, yule ambaye anataka kukuambia ukweli, hebu toka hapa.
Kwa maana yake ukweli kwa sababu unakuwa ni mfupi. Sasa uongo lazima ujaziwe. Yaani lazima uwe na nyama, yani kwamba unaona sasa alipofika pale.
Uwe na nyama.
Sasa ule uongo ule unajikuta mtu anasema sawa sawa, nimepata kisa kamili. Kwa hiyo hata ukapoongea ukweli gani, ule uongo ambao umetengenezwa unafurahisha zaidi ukweli huo, hakuna mtu atakaye kusikiliza. Kwa sasa hivi watu walimtafasiri tofauti tofauti kwa mambo yaliyotokea, hata kama angeongea ukweli gani, watu wasema hapana, wewe uko hivi na hivi, wewe ulimfundisha mtoto wako, mtoto wako yuko hivi na hivi. Hata kama atajielezeaje, watu waweza kumwamini, wanataka kusikiza kile kitu ambacho ni cha uongo na kwa sababu kinafurahisha zaidi, ndio kinaonekana kinashadadiwa. Na watu vitu vya wanasemaga vitu vya ovyo ovyo ndio vinapendwa sana na watu, vinashadadiwa sana. Mtu ndio kweli, tuambie, toa neno, toa tamko vya uongo.
Vile vya uongo.
Lakini mtu akisema ukweli, ndio maana hata wasema hata unapoenda kumapproach msichana, unapomwambia ukweli wako, mimi bana, kiukweli mimi sina kitu chochote, atakwambia mpepea. Lakini ukimwambia uongo, akasema shangaa hiyo siku na uchukua mzigo. Unajua na nimeachiwa gari moja hivi na mzee, sasa nataka niipushi, nataka nichukue gari nyingine sasa. Siku yuko vizuri huyu. Lakini ukiongea ukweli wako, mimi hata kibaskeli sina, ni mgogoro. Huwezi kumpata. Kwa uongo unafurahisha sana kuliko ukweli. Ndio maisha halisi siku hizi wako hivyo. Kwa ukienda na ukweli wako sehemu utafungwa, hata kufungwa, hata polisi nitakuwa utumie uongo kwanza. Ongea uongo wako, mwisho wa siku asema okay. Ukiongea ukweli ndio nifanye hivi. Ndugu yangu, mambo ni mazito sana, ukafungwa bure.
Da, Kajala bwana anazidi kuandika jumbe fulani hivi ambazo zinaonesha Kweli aliguswa sana na aliumizwa na kile kitendo cha watu kushadadia vitu ambavyo unakuta muda mwingine havina ukweli.
Havina ukweli.
Sasa na jana aliweza kuandika ujumbe hivi kwamba nyamaza pale ambapo unahisi kitu ambacho unataka kukiongea hakina uhakika, huna uhakika nacho, nyamaza.
Nyamanza kabisa.
Pale ambapo unahisi ukiongea hiki kitu kitaenda kuharibu future ya mwenzako, nyamaza.
Nyamanza.
Pale ambapo utahisi nitaongea hiki nitakuja niaibike mbeleni, nyamaza.
Mbeleni, nyamanza. Sure. Kwa maana yake jitahidi kubalance vitu. Fanya kama hata kama basi ni ukweli, fanya utafiti ambao ni wa maana, unajua kwamba hivi kweli hapa hiki kitu kimesikia hivi na hivi na hivi. Basi za kusikia changanya na za kwako, alafu ndio uje utoe tamko na wewe. Sio hicho hicho kisikia ndio unakisambaza, bana nimeambiwa hivi na hivi hivi. Sasa sometimes unakuwa sio unajichumia dhambi bure, vitu ambavyo si bora tukanyamaza.
Nyamaza.
Umeona, kwa watu wana entertain sana uongo kuliko ukweli. Kwa ndo maisha yalivyo, na japokuwa sasa hivi amesha move on, sasa hivi yupo na mahusiano yake, hana mahusiano ameshafuta tu matatu yale manini manini.
Sasa nasema nani mara sijui yuko na Kenya sijui nani eti nani yuko nani yule sponsor sijui sema leo yule sponsor sijui mnaija sijui.
Yeye Mkenya. Sio kwamba sasa hivi, si unajua aliandika kwamba anaamua kuwa single sasa hivi. Kwamba ameamua kuwa single. Yaani anaamua kukaa maisha ya kipekee yake. Kwa sababu kama ni unakumbuka ule ujumbe aliandika kwamba kuwa rafiki wa wewe ni wewe mwenyewe, labda rafiki yako wa gym, wewe mwenyewe wakwenda kunywa naye kahawa, wewe mwenyewe, yani jiburudishe wewe mwenyewe, unaona, kwa maana usimtegemee mtu yote akupe furaha kwa sasa hivi. Huenda sasa anaweza kama ameamua kuwa kidogo kujiweka mbali na mabwana wao washikaji, kwa sababu ni muda mfupi sana. Unajua ukishaumizwa, kwa mfano hicho kitendo hicho kwa nacho, huenda alikuwa ameshajikabidhi moyo wake kwa mwamba, alafu leo siku mbili tatu hivi mnaachana, alafu tena ukawa na moyo mwingine tena kusema niendelee na mwanaume mwingine, basi utasema huyu hapa ndo tabia yake.
Sasa hata Dubai kule ni nani alipeleka.
Sio kwamba si ndio hayo ndugu yangu hapo anasema kwamba watu uongo na entertain sana kuliko ukweli.
Kwa mimi inaonekana
Na hiyo inaonekana ndio ni wale wale wana entertain. Kwa hiyo unakuta kwa sababu unajua kuna watu wanasema kwamba kwa kapelekwa na Msenegal, si ndio hivyo? Lakini unakuta hata yeye mwenyewe tu labda ana pesa yake tu, aliangalia budget zinasoma fresh, mwanangu tu nikapumzike, maana hapa Tanzania kidogo pameweza kunivuruga vuruga yani, unaona, akasema kwenda kupumzika. Lakini Bongo sasa huku akiwa kule Dubai huku na wanawekeza yule kitambo.
kwamba watu ni mastaa kitambo wanawekeza pesa. Sasa hivi unaweza kuona anakula bata tu, kumbe ashagafanya kazi zamani.
Yeah, mtu anakuwa anasema ni anakula pension.
Sasa na Harmonize kipindi anafanya yuko na Kajala, watu wengi hadi watu wakaanza kusema mbona mzee baba hufanyi muziki tena?
Show upigi.
Akasema nishagafanya zamani. Sasa hivi napumzika.
Eti show upigi hela anatoa wapi? Yaani kwa maana yake wanajua kwamba msanii ili kupata maana yake aonekane anapiga show ndio aonekane kwenye bata kwamba jamaa sasa anapiga show karibu milioni 20 pana basi ndio anaitumia. Kuta mtu ana asset zake shaweka hata benki ana milioni hata 600. Kwa hiyo ni kuona kuchoma tu milioni 100, yeye hapa naenda kula bata. Alafu huku unabaki na maneno mengi mengi mengi, wewe unatoa wapi hela, sana mshikaji? Hapana. Yeye ni binadamu, alafu yeye ni single mother, yaani yeye kwa maana yake anajua niendesheje maisha yangu mimi mwenyewe kwa sababu mwanaume sina. Kwa hiyo nikisema kama ni bweteke nitachalala. Kwa hiyo jikuta anawekeza hela, anaweka benki, anafanyaje? Unakuta watu wana mabajaji mtaani humu, alafu unashangaa piga hela.
Good. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.